Tuko live, tuko live. Nasubiri tu niwaone niwasalimie, nasubiri niwasalimie watu wa Umoja. Naona tayari muko inside. Welcome, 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 welcome. Tune in from Egypt, Cecilia Runguru, karibu sana. Nikaingia on time. Eva Chemele, karibu sana. Umoja nani, Pauline Blakey, karibu sana. Pauline Blakey, how come una watch? If you don't get it, you're not living up to your name, but lady, you're not living up to your name. You should not be watching this show right about now. Ama you're in REM sleep. You are in between REM and deep. Haya, right on time. Arun Maulidi, karibu sana. Victor Eugene, Obi Dogi Lenyba. Victor Eugene, angomi manye doga. Why would a man tell another man their lips are shining? PDD? Is that you? Wewe, mimi sitaki kama PDD low budget yenye hawana pesa ya baby oil. Taka kunitandaza na mate wewe. Yeah. Tune in from Ongata Rongai, Marceline Mbeyu, karibu sana, karibu sana. Dennis from Kisumu, Dennis Otieno, Edhenare, watu wa Kitale, Mary Omedo, mashemeji mkoaje, Meru Town, Glory Nkatha, how you doing, how you doing? Also, Catherine Cash 6, gang, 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 what's up? She's 001, how you doing? Tune in from Nakuru, Dorcas Nyambura, how are you doing, how you doing? Saira kama ndani, kama kawa. Hapa tuko na from Oman, Catherine Godfather. Obinna, hey, hey, Lilian Jelemba, thank you. Hey, maze homa inanipeleka, sore throat inanipeleka, lakini kazi lazima itandike, hata fatigue. I landed today morning from Kisumu and then I was zile za, does Obinna Show Live really, really, really have to happen? Nikajiambia, ati you've landed from where? Kisumu. Do you want to walk back to Kisumu? Nikasema hell no. Na nikajipata hapa. So welcome to Obinna Show Live. Let's hit it. Katrina, nipe intro. Intro? Iko on? Okay. We, hizo movement mamua na mananasi surely. Decorum. Welcome to Obinna Show Live. Happy, happy new week. Yes, it's been a very, very interesting weekend. Mimi homa bado niko nayo, sore throat niko nayo, fatigue iko pale, lakini the show has to go on. Edutainment at its best. We bring you education and we also get to entertain you in the process. Motivational conversations only, inspirational conversations only, but occasionally we bring you some intriguing conversations coming straight from Samaki Samaki on Othaya Road. This is the best joint to come and sample seafood. December ndo imeingia.
Sherehe imeingia, mtu wako asikudanganya anakuacha kwa nyumba, mwambie akutembeze kidogo, akulete samaki samaki, ama hiyo namba iko kwa screen, piga simu, wakideliver unampatia bill, analipa. Jaribu seafood, wacha tu umekwenda na omena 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 omena, ni malake food tu kabisa. Alrighty, so for this particular episode, I'm hosting a guy that I've looked up to for a long time. I don't know if he knows, but I'm about to let it rip. Wacha kwanza nimintroduce, alafu ndo sasa nimwambie nilimjua aje. Rapcha the Sayantist.
Obinna mwenyewe, Oga Obinna.
Ni aje?
Brother man, you got a good thing going, bro.
Yeah. Asante.
Hey, mzee, nimeona umekuwa ukifanya mambo, unajua.
Asante. Yeah.
Hii imekuwa mwaka yako na last year, mzee. Mko kipaa mbaya sana.
Yeah. Last year was a momentum.
Yeah.
Then saizi bado ina gain.
Ah.
Sasa 2025.
Yeah.
Now hiyo ndo sasa inafaa ikuwe sasa mwaka sasa ya kufanya mambo.
Inafaa kuwa hivyo, mzee. This is the new Kenya, mzee.
Yes.
Tunafanya show kama hizi, unajua, live shows, online shows.
Yes.
Unajua Kenya iko fiti kabisa kabisa.
Yeah. Kenya iko fiti. Welcome to Obinna Show Live.
Mzee, asante sana. Thank you so much, mzee. Nimekuwa nikikucheck out. Sijui umekuwaje Kisumu. Nilikuangalia tu kiasi.
Iliweza sana. It was very nice.
Unajua Kisumu wanga naipenda because nime grow up na Wajaka in Mathare Valley.
Yes. Ah. Oh, wewe ni wa Mathare?
So yeah. Born and raised. So nimekuwa hapa mlango kwa mlango.
Oh, okay.
So nimetembea tembea huko sana sababu ya my friends, of course, occasions, mazishi nini, nimekuwa huko sana.
Okay. Kisumu iko sawa. Kisumu iko sawa. We had an amazing event.
Aha.
Tumerudi na homa. Mimi nilitandikwa na homa one the night before my event.
Aha.
Na sore throat. Nilikuwa nasema sana, nasema ndaimba aje? Nikasema
Niliona ulikuwa na majamaa angalau wale wa kuzitoka, mzee, kwa stage.
ndio hiyo sasa.
Yeah, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti, mzee.
Welo welo, yeah, pure, pure vibes.
Ilikuwa homecoming. Eh?
Yes. Pure vibes, bro. It was a feeling. You know, you're an entertainer, you're a performer, you're a stand-up comic.
Yeah.
You know that feeling when you hit a punchline and they receive it the way you intended.
Thank you.
There's something you feel.
Yeah.
It's called serendipity.
Ah, inaitwa hivyo?
Yes, so serendipity is when things happen either accidentally or coincidentally in a mutually beneficial way.
Aha.
So I may feel, ukaifeel na ikashikana.
Ah.
Uko zile, ay, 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 ay.
Inakuwa feeling kali sana, mzee.
Ay, sana, you can't compare it.
Hawezi. It is the best feeling, mzee.
You can't compare it.
It's the best feeling, mzee, for.
It's better than even them girldems.
Yeah, better than sex, bro.
Mumeona penye tumeiweka? It's so true. It's so true.
Yeah.
As a performer, for me, when I'm on stage, so when I'm in studio making music, when I'm here hosting Obinna Show Live, when I'm emceeing, or when I'm doing stand-up comedy, I can never compare that feeling.
Inakuwa yeah. Inakuanga feeling moja yani special.
Ajab.
Mimi naweza sema, manzee, kama wewe ni entertainer, you need that feeling.
Ajab. Yes.
Unajua, hata kama uko online, but you need the stage is where the life is.
You need that feeling. Yeah. Yeah.
Hapo ndio mahali ukihit, it doesn't matter kama kuna audience ni like 30 ama 40, it doesn't matter.
You talk to one person. As an entertainer, you're always talking to one person.
Yeah. Yeah.
The rest, collateral damage. So huyo tu mmoja akiipata, ng'ara nayo.
Ndio hivyo. Thank you very much, bro.
I've seen you for a minute and I've seen a few things about you for a period of time.
Yeah, thank you.
Ulikuwa ka Ghetto Radio.
Nilikuwa Ghetto Radio, nilianza na Ghetto Radio.
Yes.
That's my broadcasting career.
Yeah.
Yeah.
So that's when I got to get wind of you. And then kuna kitu ulikuwa una do. Imenipotea. But there's something you transitioned into. And then later nikaona umeanza kupiga stand up.
Yes.
Yeah. Then wewe na Mwaf kuna venye mnakuanga mko hivi.
Mahasin Maarif.
So I was even telling Mwaf, I never understand how he laughs when he's with you. You know Mwaf never laughs.
Mwaf is a serious guy.
Huyo Morio achekangi, but akikuwa na Mwaf anararua. Mpaka niko zile za, oh, Rapcha, is there something you guys need to tell us?
Ni vile tu umetoka kusema one person and that's it.
You want to address the class?
Yeah.
Bana, oh, unachekesha Mwaf. Mwaf rarely laughs.
Yeah.
Ukikuwa naye huwa ana crack. But what I love about you, bro, the confidence.
Yeah.
That one I picked from you from day one.
Yes.
Then I saw, I think it was your first stand-up. Then Juicy, I saw another one.
Yeah.
I think you've done two. But if you've done more, I've seen two.
I've done three, but the second one was a collaboration.
Yeah.
So we were two guys on stage, but nilianza na moja and then I dipped kidogo and then I came back to do the third one sasa, ambayo ilikuwa December last year.
Yeah. Yeah. Yeah, I saw that one. Then I saw the other one, the first one. I've never been able to do one man.
Huh? You've never been able, bro, mzee, you have, you call me mzee.
I'm to do it next year, February. That was the plan. I want to do it next year, February.
Call me, call me, call me. I love stand up, so nitakuwa tu hapo unajua.
Yeah.
Support.
But bado kuna kale ka kitu. I don't know why, man. I'm just like, hey, is it the right time? Will they get it? Because now my stand, I wanted to change the type of stand-up I do.
Yeah. Yeah.
I want to come back to storytelling, more of now my story.
That's the best.
I've realized I normally tell a lot of other people's stories and scenarios on stand-up. And I'm like, then also the problem with most Kenyans, they're very sensitive.
Very, very.
But you do like a joke, guys take it personally. I'm like, yo. Hata kwa issue wani kira joke naambia watu, that's a joke. That's a joke.
Kuna wase washikagi mzee.
Bro, hawashiki bro. Msee amekaa hapo bazee. Unapata labda kuna hivi msee chongo kwa audience.
Yeah.
Unataka kumwokota. Ukimwokota, it's offensive. Ama unataka kusema kitu, uko like, so what do you want me to joke about?
Yes. Naweza sema siku hizi imechange kidogo.
Yeah.
Wasee wamechukua, sijui imekuwaje. Unajua kitambo ilikuwa ukiwa na kichwa funny tunafurahi na we.
Content.
Ukiwa na masikio zinakaa you know, and then we mwenyewe umekaa kwa comedy show. You know the rules, unajua.
Yeah. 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 What happens here stays here.
You know the rules. Yeah.
Tukutana hivi si ni Mamorio.
Yeah, tukutana nje si ni Mamorio.
Si zile za, okay, who's funny now? Hey, ati, okay, no, you're talking about my ears. Okay, who's listening to you now?
Yeah. Yeah. Manze, tuna deal na generation yenye iko super sensitive.
Yeah. Yeah. Yeah, they're sensitive, you guys.
Yeah.
But how do you manage to pull it off, though?
Mi wanga napenda sana vile tu umetoka kusema, telling jokes about me so that kama ishai kuhappenia you can relate and then laugh as opposed to going direct, because wase wamekuwa huwezi bonga juu ya madem, you know, yeah, huwezi bonga juu ya weight, huwezi bonga juu ya weight loss, huwezi bonga, Yeah.
Yeah. Yeah. Ongea juu ya madem na weight, you're body shaming them. Ongea juu ya height, you're height shaming people.
Yeah.
Ongea juu ya gay people, you're stereotyping.
Yeah.
Ongea juu ya straight people, why are you not nini?
Ukiongea juu ya vile wamevaa, you are poverty shaming them.
Yes, ongea juu ya Christian, oh, wacha kutukana Mungu.
So
I'm like, yo, ukiongea, like everything is just, now we're just walking on eggshells with our jokes.
yeah.
You're like, do I joke about the, no, I can't.
Yeah. Kuna so many communities, kuna so many communities sahi.
Yeah. True.
Kuna atheists, they have their own community.
Imagine.
They don't believe in God. They don't believe in Satan. And some of them don't believe in themselves. Na
Yo!
tuko na communities mzee.
Hey, that's a bad place to be.
Hey, that's a bad place to be. Tuko na so many communities that I remember kuna time nili joke about, was it alcohol?
Yeah. Yeah.
Unajua nilikuwa mlevi. And there was a guy, you don't know anything about alcohol. Nilikuwa, bro, I was an alcoholic. I'm just talking about what I used to. So kuna, yeah.
Who gave you the right to talk about alcohol?
Do you know it's a sickness?
Are you EABL? She EABL. It's a situation. I joked about, in fact, when I was at Kiss, there's a day I came dressed as a chokora.
Yeah.
Bro, niliona comments zingine. You're making jokes of chokoras. Nini? You're laughing. I'm like, nigga, I was a chokora. Then secondly, I'm here giving flowers to Bonoko because I came dressed like Bonoko de, Safara wa Mungu, nikasema he came from somewhere, he's built. So that's what I was.
Yeah, imekuwa ni shida, but kuna ile stand up comedy audience who appreciate and they know it's a joke, unajua?
Yeah. Some do, but now there are some levels when you get to, it's
Especially kama wewe hauwezi joke about maybe msee kukosa food. Kwa sababu watasema uko na maringo, Obinna amefika, sasa siku hizi anabonga vile, you know those kind of things.
now those are the things, yes. Yep. Yep.
Yeah.
I don't know. So I'm thinking, I actually already have a post out. I haven't shared it, but the title is Laugh and Learn from My Mistakes.
Thank you very much.
And I've already written 30 minutes of it, but I'm still thinking, I'm like, do I really got to do it?
Do it, do it, do it.
I do it?
Unajua, do it because there are so many guys who need, unajua stand up is bado inspiration and motivation.
Yeah.
Unajua ukiona nimeenda pale, I'm talking about my problems. Kama uko na hizo problems, you get up.
Me, I got a lot of them. I want people to laugh. Like now, we just did a set with Mama County. We were laughing at my problems for my homecoming. Bro, we had problems from here till Timbuktu. So I was laughing at those, and I was like, wait a minute. I just wasted like a whole set of stand-up But it's fine.
We should do it, bro. Na ukifanya uniite.
We'll do it.
Fanya uniite. I'll be there, mzee.
My man.
I'll give you my 5 minutes, honest minutes.
Now we know who not to invite.
Yeah.
We know who not to invite to the show. Akikuja kae huko nyuma. Because unakosa I'm boring.
Hey.
Because, guys, man, it's my night.
Aye.
But don't worry, we do it.
Yeah. Hizo ziko, by the way, kitu kama hiyo ikihappen kwa comedy inakwanga always a highlight.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Akosagi mimi nimefanya show mob mpaka kuna jamaa shanitupia chupa, lakini hiyo ilikuwa time ya bar. Toka hapo wewe.
Question is, ulitoka?
Eh? Z.
So chupa ilikupata?
Nilichukua chupa nikaweka chini nikamuitishia ingine iko na pombe na tukaendelea na show.
I like those balls.
Because alikuwa ni kama pombe imeisha, so I understand it.
Yo. Huyo mtu alikuwa anafanana hivi.
Eh?
Nani huyo?
Mwenye alitupa chupa.
Oh.
I like this guy.
Wapi? Club gani? Hii ya town.
Ilikuwa ni club, ilikuwa Inda. It was a very famous club.
Kuna ingine hapa tulichukua pia chupa. Tulikuwa na Fredo Mondi.
Ushaitupiwa?
Unachekesha watu na ibambi na wanataka kulewa. Umeshinda aje?
Nimeshinda poa.
Rapcha the Sayantist.
Hiyo hiyo sasa mzee.
Nimekuona tangu utotoni.
Na mimi nimekuona tangu leo. Lakini nimekuwa nikikuona kwa Obinna ukileta chai.
Akileta tea.
Leo ndio the first day nimekuona live live.
Hapa tunatanga team, unaona hata kikombe ni ya Obinna team.
Thank you very much, my brother.
Umeshinda aje lakini?
Nimeshinda salama.
Watoto wanaendelea aje?
Watoto wanasumbua tu.
Kwanza kuna kale ka kijana. Anyway, kuna kakubwa.
Kale kadogo. Au kale kakubwa, ako kanafanana na mama yake.
Oh, nisikuwa unajua nakuweka askari ni kama nakujua.
Niweke mbili.
Mbili, hata nilikuwa nimeshakwama hapo.
Ziko sawa.
Ukoje lakini?
Niko sawa kabisa mzee.
Kuna ile kipindi yenye ilikuwa mnaongeleanga vitu za community, ilikuwa ndio raia.
Raia.
Ai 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 ai, ilikuwa ina slap.
Yeah.
Raia. That's what I wanted to say.
Yeah.
You try, yeah, raia.
Raia. Sasa sisi tulikuwa raia wa kawaida. Tunaongelea hapana, usinimwagie.
Nikumwagie. Niweke tu hapo.
Yo.
Hapana. Usinimwagie mzee.
Raia ilikuwa fiti. Raia ilikuwa fiti.
Umeleta P Diddy leo jamani. Ya siku hizi as men jo, lazima tukue rada.
You get it? What was your best subject?
Funny ilikuwa history.
Na si science, na unajiita Rapcha the Sayantist.
Hapana, si science. Nilikuwa napenda science but sikuwa naielewa.
Ukaanguka.
Nilianguka.
Hata mimi nilikuwa napenda history ikaniangusha.
Ulikuwa unapenda history kwa kuangusha?
Nilipata Daudi msalabani hapo.
Pole pole.
So maisha ilikuwa ngumu, but here we survive.
We have to survive.
Ndio nilikuwa
Masomo si mbele na si nyuma.
alafu nilikuwa naona hata curriculum inafaa uweke course ya waiter. This is a job.
Yes.
Unaona?
Yes.
But si kuna kozi ya waiter.
Inafaa no kwa primary isiende tu university ama college, ianzie chini.
Ah. Si college, sa primary wanakunia mtu kitu ya waiter bado hata una mkono za kushikilia tray.
Okay, form 1. Others, inafaa iwekwe.
Inafaa iwekwe. Inafaa iwekwe na pia mimi nitapiga debe iwekwe.
Hata nipigie Ruta yake hiyo kitu sahi. Asante.
Arifu yako na arifu wa power mzee.
Hiyo ni they them.
Eh?
This show is all inclusive.
Yes. I understand. I get it. Unajua vile ni?
Cheki.
Hmm?
Yesterday, I saw a very fire stand-up set about they them. I don't know if you've seen it.
No, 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 no.
A guy said, let me, it's not verbatim, but it's something like this. He invited a friend over for lunch. At yo, so you pull up for lunch. Akasema, so I'm coming with a friend. Akaambia, aya, tell him that, what do they prefer to eat? Akasema, it's not him, it's them.
It's them. So them ni gani bro?
Yes, unajua hiyo, si them ni he, she ni mi na wewe ni he, mi ni he.
Hebu ni explain. Najua hii she.
Alafu ule dem ni she.
Yes.
Basa kuna them.
Them ni gani?
Si wale wana identify kama nini LGBTQ. So they identify as they, them.
Oh.
Hawana he ama she. Anasema mimi usiniite Morio na mimi si dem. Mimi ni hao.
So what are they?
Sisi ni mbogi.
So what are they?
Si they them.
As in what exactly what?
Si them.
Hii dunia manzee siku hizi.
Wewe unajua unafanya takasoliwa. Nimetoka kuambia people are very sensitive. Haya.
Mimi ni maswali tu. Mimi ni maswali tu nauliza because I come from a generation where hatukuwa na them nikiwa mtoi.
Okay.
So sasa ina
If people got had the ovaries or testicles.
yeah.
Right now, kuna msako na ovaries na testicles together, but it's fine.
Buda, nimekuwa nikiona hiyo story.
So huyu jamaa si akasema ati it's they, it's them.
Yes.
So msee akaenda akafanya shopping ya food mingi. Akapika, then mori yake akashaona msee mmoja. Sasa anamuuliza, where are they? Bishaka anambia they are here. Akamwambia let them know they have to finish this food. Nilidai, I was like, yo. Anafanya wanauliza, where are they? They are here.
They're already here.
But anasema tu si ni huyu Morio.
Oh my God.
Yeah, so huyu ni They, them.
Yeah. Huyu ni they them.
Yeah.
But they mean me all love, unajua.
It. Yeah, and identify sometimes as a tree.
Nikisema kitu ni joke, msichukue na ubaya.
Yeah. No, we are comedians.
Yes.
Sometimes I always tell people it's all love.
Yeah.
Me, whatever you do with your life, mambo yako. Bora tu usijaribu kuninini.
Yeah, hiyo ni mambo. Usinitongoze, usinitongoze.
Eh.
Hapo ndio mahali italeta.
Haujai DMiwa nayo mbogi?
Eh? Ah, kuna mwindi alinitumia, the thing.
Akakutumia oxtail. Kidogo kunywa oxtail soup.
Yeah. Ah, nilimwambia live.
Eh.
Mzee, if I send you mine. Hii yako utaja tuma tena. Ay, ay, ay.
Yo!
But apart from hiyo, sijawahi, unajua nimesikia siku hizi unaweza enda kwa boy ukatiwe kama boy, ya haijani happen here.
But I think it happens.
Haijani happen here.
Ujai mi yangu ni noma kwanza I think the first 20 minutes of my set, I'm sharing two experiences of that one.
Ah, bado bado. Aha. The way they
Yeah, my mistake. I was at the wrong place at the right time. I was at the right place at the wrong time.
Ai ai.
You guys will tell me. So my special stand-up is coming on February next year.
Yeah.
So our indie, kitu umesema by there, I think it makes sense.
Yeah.
Wakituma pia unatuma. Yeah, you are received how you come.
Yes.
By the way, umenifunza kitu poa sana. Unamtumia mpaka anasema, "Hey, I thought it was because wanatumana na confidence.
Hey,
Hello.
hey, unatuma hey, manze jo.
You want to see something nice?"
Do you want to see my thing? Yeah.
Hata wasemangi jina, "I want to see something nice." Uko like, "What? Tibi." Hey, wewe. Alafu hata hawana distance ya kusema na view once. Guys, if you know it's a small thing, you send it with view once.
Yeah. View once. Thank you.
Because I don't want to see it again and again and again.
Yeah.
Or you send and then you unsend from your end.
Yes, thank you very much.
Clear? Or now you'll be sending, I send.
Hivyo ndo naishi nao.
You send. Ding, ding. Zinakutana hapo kwa Starlink.
Zinakutania hapo katikati.
Kwa Starlink.
Yeah. Na kama yako ni ndogo, you're going to be the girl.
Yeah.
Unamwambia tu live.
Hey, that's what's up.
Hey, unamwambia
Whoever amekam na nini ndogo, oxtail, shori.
she's the yeye ndio she.
Now I know.
Yeah.
Though I walk through the valley of the shadow of DMs, I fear no oxtail. Wakituma tunatuma.
Tunasend.
Wakihesabu tunahesabu.
Tunahesabu mara hiyo hiyo.
Mara hiyo hiyo.
Thank you very much.
No, but nowadays times have changed. Like I noticed the way when I was young, even like gays would rarely say they are.
Yeah. Yeah.
However, do you know that about, let's say it's 50-50, 50% of men who are in marriages are gays.
Yeah. That's why I'm divorced, bro. Hiyo statistics ilinishtua. Sitaki uniweke kwa any.
50% of married men are gay.
But then I saw that statistic. Nilikuwa nimeshtuka sana.
Yeah.
Nilikuwa nafikiria ni America, si Kenya.
No. It's here. Wanajifichanga tu. You've seen the way there's some church leaders wenye walikuwa sana wana molest watoi.
Yeah. Yeah.
Na tuma tu enda kwa kanisa, enda kwa nini, but they've never said. Most church people who are molested were very, they're traumatic.
Yeah.
Even me, the guy who nearly molested me was from a seminary.
You are
He's called Pinto. I've said this story many times. It's on my show on the first time. No, I couldn't piga.
Oh, hey, mzee.
Hey, hey, hey. Exit only, no entry, no entry. But it was about to go down.
Oh, uli stand up strong. Ah.
Ah, kuna strong bro, magoti ilisha nguvu. Aliniguzisha hivi. Ah, guys, you'll hear my story on my stand-up.
Ah, yeah.
But I've said the story before.
Yeah.
But sana nawapatia sana the juicier side.
Hebu tupatie hiyo story because naweza taka sana kuisikia.
Ah, si February kwa stand-up special.
Nitakam by then nitakam.
Come through.
Nitakam hapo mbele hata ukitaka kunienjoy it's okay bro.
Yeah, okay.
I'm ready.
Kama na hizi miwani zako za welding.
Hivi.
Hiyo siku niko na wewe na Rapcha ni wewe. Umekaa unaniona kweli? Eh? Kwa darubini. So nowadays guys are very outspoken about it.
Yeah. Yeah.
Bro, it happens. I've hosted a couple of them on the show and it's a different world now.
Yeah.
But umeona venye Trump amekame? Eh? Umeona Trump venye amesema?
Nimecheki niliona Trump alitangaza, was it like last week, alisema only two genders will be recognized in the States of America.
Yeah.
Ukikam sijui binary blah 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 sijui he them ai. Mzee huyo jamaa anakupeleka teke.
So I don't know how it's gonna happen. Let's wait and see.
Wacha tungoje tu. But I think anaongea tu.
Because Trump sasa amekaa amesema,
I think anaongea tu. Unajua America is America, unajua. They have their own.
yeah.
And then huko I think hapa hivi tuna deal nayo chini ya maji. I think huko is a big thing.
Mtoyoka kama kwambie ni gay utadu.
Ah, sina watu de mwingine napata mtoto mwingine mzee. Nishamwambia.
Nazaa tu mtu mwingine straight. Yaani nachukua dem nampiga ball. Namwambia unajua sasa mzee, I don't Yes, I do.
Do you have those conversations with your boys? Because you're a father of two boys
Yes, I do. I do. And I always tell them, I'm a single dad.
and you're a single dad. For how long?
I've been a single dad from 2018. Watoto wangu walikuwa wadogo.
What happened?
Huh? Niliambia tu mama watoto imefika mwisho. Wacha tuonane baadaye.
Eh.
Tulikuwa tumekosana tu for kusumbuana sana.
Matei zako ama
Matei nilikuwa nakata tei mbaya. Na my ex-wife alikuwa anapenda Yesu kunishinda, so nikamwambia tu wewe kaa na Yesu, mimi niendelee.
mi nikae na tei.
Mimi nikae na tei.
Kabaki na Joni
But by the time na divorce nilikuwa nishaacha tei kabisa completely, yeah.
koko soba. Ukabaki na watoi aje?
Watu wenyewe ndio walikuwa wanataka kukam. Unajua mimi ni wagani msee wa nimekuwa outdoor na watu wangu for kutoka wazaliwe.
Oh.
So hizo maraundi nilikuwa tunapiga maraundi, nilikuwa naenda tu bana watu. Unajua nimetoka from that generation where we used to have bouncing castles in bars. Kulikuwa na that hata entertainment ilikuwa tunafanya kwa bar. Wasi walikuwa wanakam na watoi, wanacheza, mimi nakata maji and then outside kuna base.
Unabonye.
So from a very young age nilikuwa naenda nao. So vile nilisema nataka kujitoa, wakasema we are going to miss this life. So na tu nao. Lakini walikuwa wadogo hiyo time.
Wakakamea. So from 2018,
From 2018 nimekuwa nao.
that's like 6 years now.
Yeah, 6 years now.
Yeah.
Tunaishi nao kejani. Mi waga na make sure natembea baka na boxer ndio waone kitu kiti. Unajua? Naambia, as in, hakuna mchezo hapo. Unajua, I'm very serious with that thing. Yeah, at the end of the day, they are men.
Yeah, oh my goodness. Oh my God.
Yeah, nimesema hii story before, Obinna.
Ngoja mimi nataka kucall mtu.
Yeah.
I'm calling child services.
No.
These children are being traumatized.
Yeah, nimeongea hii story before. Nimeongea story before. Niliongea kwa iko nini tukiwa na mwafu.
Eh?
Nilienda kwa bafu nikapata sabuni iko na nywele. Nikasema who is responsible? My big son ako 15. Nikamwambia, I can't check you but I know it's you. So ile kitu tutadu, nikaenda nikabuy mashini ya kinyozi. Nikamwambia there's no way on earth your dad anaweza kuwa anatumia sabuni iko na fudhi kwa huu. Haiwezi. So naendaga naangalia hiyo mashini kama iko na nywele. Nasema kuna mtu hajanyoa hapa.
Ah, oh my God.
They are men now.
Ni ya kuchaja ama ni ya betri?
Yeah, they need to know. Eh?
Hiyo zzz.
Z ni ya battery. So hakuna excuse.
So
Because unajua nilichukua sabuni mzee. It was a crazy story. Nikajipaka kwa me, I always shave, unaona? So I knew it was not me. So nikaona nywele jo. Nikasema,
sema, I know I'm a Jordan guy. I'm bald fella. This ain't mine. Wewe ukatoka kwa shower hivyo.
Manze nikamwambia whoever it is ameanza kumea, you need to.
So you prefer men being bald down there? Ama you just prefer you being bald?
I prefer because unajua bado sina ndae, so I do a lot of walking. Na unajua wanaume wanga tunanuka. Watu sweat hii area. Men no, unajua. Wanaume wanajua tu unaweza kuwa umekaa chini ujiguze usikie hiyo ni maji ama ni.
So you don't, you basically you don't know the function of the hair there.
Eh?
It's to trap the moisture.
Oh, the moisture.
Yeah.
Oh. Me your sweat waga inanikatisia. And then again, unajua I'm a single guy, so I'm looking for girls hapa na pale, so lazima ninyoe to groom my
You're ready to go right now.
Unajua nimerudi ile life ya kitambo ile nilikuwa naishi before ni marry, ile wallet lazima ikuwe na condom, you know those kind of things. You don't know what is gonna happen. Naweza toka kwa hao and then
Actually, Rapcha, very cheesy. I told you guys this guy is crazy.
Yeah, man, niko kwa hiyo life sahi.
Where?
Hata watu wangu vile nimekuambia muaga nawafundisha this is a rocket, unajua?
Eh,
Ni kitu yenye utaineed.
once launched.
Yeah. Ukilaunch unajua?
Elon Musk ain't got nothing on you.
Yeah. Yeah, na unajua wewe you know about girls, unajua?
Eh.
Once usha launch your rocket sasa you belong to her, unaona? Unafuata sheria zake. Akikusomea unasikia.
How old is your firstborn?
15.
My firstborn is 14.
My first
But I'm not launching no rocket. I'm not ready. What?
I had a conversation with my son. Nilipata love letter. So first of all nikaichukua, nikaitoa makosa. Unajua hajui kuandika love letter. Nikamwambia, "You're not swimming oceans. Unajua you've never even been to Mombasa. So there's no swimming oceans. You unaambia dem, "I'll do this for you." Hizo vitu zote sahau. So hapo ndo nikaanza kumfundisha vile kukaa na madem. Unajua ana sister.
Good vibe.
Unajua ana sister na alitoka kwa madhake akiwa mdogo.
Yeah.
So nikamfundisha vibe, unajua kukaa na mamanzi, naona kana mbao mbao. Ni kitu nimesema kwa nini?
Yo.
Ni kitu nimesema mpaka kwa stand up. Ni kitu mi mwenyewe sahii najua sheria ile ya white guys, ile unaambiaga mtoi, "Go stand on the corner." Sikuwa najua. Mimi ati mbao kutoka kitu mwambie ndio usimame pale. Saa ingine ako on Instagram, on TikTok. Unajua, you know these girls on TikTok, they are always shaking. So unaona kamezubaa, najua aka kamembao, mwambie ndio usimame pale. Huwezi mbao kwa nyumba ya baba. It's impossible. Hiyo ni rule, mzee. Hiyo ni rule ya you can only have an erection on a couch you have bought, not my. Hiyo ni sheria.
Cheki.
Eh?
Hii story umesema unatembeanga hivi watu waone nini? That's real.
Yeah. Mi waga na ka tuboxa utu tunafika hapo. So mutembea tu ndio tu unajua tu si have conversation about male organs na watoi wangu. Sababu sasa unajua wamefika, unajua watoi siku hizi by 15 ashajua, I'm like, you know.
Yeah, they know. Even me, my girls know at the very young.
Yeah. So the reason why ni hiyo story ulikuwa unaniambia ya men and men, women and women. So lazima nimuexplainie, nimwambie siku hizi kuna, mimi nikiwa mdogo unajua ilikuwa different, but saa hii you are a handsome boy. Hizi si zile siku za kitambo zenye ulikuwa unanunuliwa bia kwa bar na that's just a beer.
Yeah.
Unaweza baiwa bia kwa bar, kumbe ndume iko nani?
Ndio mwanzo.
Yeah, ndume.
That's true.
Yeah, Obinna, unaweza kuwa umetulia mahali.
That's true. Si mimi nilipatiwa mkate.
Alafu msee aseme, "Obinna," ushapewa.
Mimi yangu ilikuwa ni mkate, sio na kushow. Sio pinto buda. Aliniinvite kwa akanipatia mkate na chai. Mimi nikajua mimi napiga tu mkate na chai kama Morio. Kumbe wanani marinate.
You don't know, eh?
Nilirarua hizo mkate zake kwanza kwanza mpaka Blue Band. Alafu amezikata triangle. Bro, nilirarua kumbe anangoja na cheka tu, look at this nigga eat, man.
Anangojea.
Like my shorty. God damn. Mimi napiga dibre bwana, nilichapa chai vikombe kaa tatu. Sasa hiyo tuko ushago na njaa.
Buda, si Nairobi.
No, ilikuwa ni ushago.
Ni
I was young. I think I was in form 2. The guy I think was in form 3 or form 4.
Oh.
He was playing volleyball. Then he was from a seminary. Then he was tall. So angeniwachilia.
Mzee, it's over.
Ningesikia kwa throat.
Ay, ay, ay.
I could have gotten pregnant for that nigga.
Mzee, mimi nakwambia ikikuja kwa mambo na alcohol, mwambia wasee, these are not the days ile ulikuwa unakunywa pombe unalala pale kama mwanaume. Unaweza amka mzee uko like, we nilienda
Siku hizi hata walevi wako kwa mtaro. Ah, everybody is very.
watu wako
Unapiga unaleo ukifika unaanguka kwako. Angukia kwako.
hata ukianguka kwa mtaro uko rada. Wewe unataka aje mzee? I'm telling you I'm a virgin. Mzee, we have to, lazima nakujua.
Nakujua. Nakujua wewe. Wewe.
Nikiamka nipate kitu hapa nyuma wewe.
Chukua simu, chukua pesa lakini usichukue nini. Don't take my dignity.
That's the joke I was telling you about.
I respect myself.
That's the joke I was telling you about.
Yeah.
Nilifanya mzee akanizushia. So these are not the days za kulala kwa streets.
Oh, yeah.
You don't know, man, watu ni masaiko huku hivi nje.
Yeah.
Watu ni masaiko.
Yeah. Free booty. Alafu apate huyu mzee hayuko safe days, yani anahara. Slippery when wet.
Oh, yeah.
Guys, that's a joke. That's a joke.
Yeah, don't take it too serious.
Come on. No, you can take it too serious, but it's a joke. Yes, whatever I say is up to me.
Yeah.
However you understand this is entirely up to you.
So hizo ndo unsafe days.
So hizo conversations uko nazo na watois.
Hizo conversation niko nazo na watu hii because sahii washakuwa bigi.
Yeah.
They already on TikTok, they are on Instagram, so wanaonanga hizo vitu nisipoongea nao.
Do they meet your girlfriends?
Yeah, they do. They even choose my girlfriends. Yeah. Kuna kengine nilikuwa nakatia wakaniambia yako akaingiani.
Alikaa mkejani mzee, alikuwa some smelly panties yo. So wakaniambia, "Hey, there's some smell in the house, dad." Nikamwambia she's never coming back.
Anasema, "Dad, those are not my balls, those are not your balls, and it's not our small brother's balls. That's some strange scent in the house."
Yeah. Yeah, niliwaambia tu live, she's never coming here again, that's a promise. Na hakurudi, yeah.
For real. Washakuona
Ah, zi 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 zi. Zi, watu wangu wanajuanga wakitumwa mahali, they know, hawaulizangi.
wakasikia kusikia.
Sasa kwanga, hey man, you know your auntie
Umesema na dema akiingia, "Dad, do you want to send us somewhere?" Ni masaa ya kutumwa dukani. Yaani utafute bulb ya blue.
si dukani. No, si dukani. It's like a whole weekend. Go see your auntie. Unajua nikianza hiyo story, your auntie needs to see you. Nini?
Ah.
Mwanaambia tu live. You have a girl over the weekend. Yeah.
Well, that's what's up, man.
Yeah. Because unajua sasa they know I'm divorced.
Yeah. Your old man got a jiggle.
They know about the divorce.
Okay.
Yeah, they know everything about the divorce. Naonanga wakiangalia kwa TikTok videos about divorce.
Eh.
Because unajua nikidivorce walikuwa wadogo, wako wanaelewa.
Yeah.
Lakini sasa hii wanaelewa na wana understand mimi ni mwanaume, I have my needs.
I understand.
They know that they will never have another mother. Hiyo ni kitu nishawaambia.
Yeah.
They will always have their mom. So, eh?
Kwani their mom is not, see, their mom is alive and they see each other.
Yeah, their mom is alive. Yes. So hiyo ni kitu yenye nakuanga nimeweka sacred.
Oh.
Hakuna mwanamke mwenye atakuja niwaambie now this is your Eh?
So you're not getting married?
No, I'll get married, but they will never have another mom.
Away?
Mama wa kuwatuma enda kwa duka nini. It's just me and them until like 3-4 years watakuwa 18, unaona.
Okay.
Because it's 15 and 13. So in 5 years time watakuwa 18 wote. So from there naweza ni yeah, hiyo vibe ya ilikuwa inaitwaje tukiwa watoto?
Now you can get jiggy jiggy with it.
Mama wa kambo, baba wa kambo.
Yes.
Nimeona stories mingi about it mpaka nikaogopa. As in, I'm very afraid of another woman being in charge of.
Okay.
Yeah.
What is that trait that you would not want your kids to pick from you?
Eh? First of all ni ulevi. Hiyo ilini affect mbaya sana. And then secondly, kukosa kuwa serious na vitu za maana. Unajua kuna sometimes sikuwa serious, especially nikianza comedy.
Yeah.
So whatever they do, nawaambianga whatever you do, be serious about it because you don't know. Maybe in entertainment unaweza kaa for 10 years, unaweza kaa for 5 years, unaweza kaa for 1 year.
Yes.
Unaweza kuwa bahati ukae for 20 years, kuna wase wanakaanga for 30 years, hao wamebarikiwa.
Even months.
They are entertainers for such a long time. They keep doing shows and making money. So you need to be serious with your thing because you don't know timeline yenye God amekupatia.
Yeah.
So nawaambiaga whatever you need to do, hawana pressure ya kudo comedy. They can do whatever they want, but wakitaka kudo comedy ndawasaidia.
Okay. All right.
Yeah.
I want us to talk about alcohol. Kunywa chai kidogo before to talk about alcohol.
Yeah.
So let's give you something different.
Thank you.
Drink some tea. All right. You can check my suit. That is HLM. Yeah, that's what's up. Hii suti ni suti ambayo imeenda group of schools. Suti ambayo imepanda ndege. Imetoka pale HLM, the Ashujaa Mall, iko hapa Kilimani. Just opposite Adlife Plaza on the ground floor. All right. HLM Cloud Partners. Wananiambia, "Obinna, tunapenda vile unavaa. We want to make it better." Alrighty. All right. Having said that, also another thing that you need to know, this show is powered by Mozzart Bet. I want you to do yourself a favor. Download the app right now on Play Store. Download it on App Store as well. And you get to try your hand on the casino jackpot. There is 2 million shillings up for grabs. Might be yours. You never know. How do you find out? You try your hand on it. Casino jackpot. You'll play from as little as 200 bob, 100 bob, 50 bob. You never know. Just like that, pam, to mic, pandy pocket, courtesy of Mozzart Bet. I'm hosting a genius. This gentleman is a comic. I've known him for a while. He's a very funny guy. But today is the first time we are vibing one-on-one, and I am deathing. Bado niko na homa, bado niko na sore throat. By the way, I'm having a very serious headache. I don't know why. I think even nimecheka sana. I don't know. But kitu inaniuma na hii side moja hivi. Hebu madaktari mniambie what's happening. Alafu pia naona ati kuna mtu anajiita baby wa Obinna. Mako, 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 Mako. Unajua ule mama kweli wewe? Haumjui? Na unajua kesho ni birthday yake? Haujui? Wewe keep backing that tree. Hey, chako kimotoni. So I'm hosting this gentleman. It's called Rapcha the Sayantist.
Yes, sir.
Let's talk alcohol a bit.
Yeah.
How did you get into alcohol addiction? And how back did it take you? Because there's some young, young cats who are watching this interview, they're like, "Ah, mi napendanga kakuota, napenda nini."
Yeah.
Hebu wapatie from Consumer's perspective, we understand.
From consumers, mi nilianza alcohol nikiwa mtoto mdogo sana. I was a teenager.
Yes.
Kama vile nilikuwa nimekuambia, when you're born in the slums, a lot of things, uko exposed to drugs and crime and all these things.
Yeah.
So by the time niko high school, I was already taking alcohol. So by the time naanza kudo comedy, I was taking alcohol, taking drugs, unavuta sigara, nakula miraa, na all these drugs.
Bangi,
Eh, kabangi kidogo.
cocaine, heroin.
Cocaine hapana. Zi, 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 zi. Hizo sijaitumia hard drugs. Anasema weed, cigarettes, miraa na pombe.
Okay.
Those four. Hizi zenye zimekuja juzi akina shrooms, hizo na velo hizo ni mushrooms.
Shrooms ni bangi tu imewekwa kwa nini? Shrooms si bangi?
I think ni mushrooms kidogo kidogo wanachanganya na bangi.
Okay.
Kuna mavelo, kuna hii ingine ya kuweka, hizo sijatumia bado.
Okay. Bado? Kwani unataka kuzitumia?
Hapana, hapana, hapana. Ah, mzee, huko nilitoka mzee, sijaokoka bado. Unajua kuna wasema uliacha pombe, sijaokoka but niliacha pombe.
Yeah, kwa counter.
Yeah.
Unaweza irudia. It takes one sip to go back.
Yeah.
Yeah.
But it's not a good thing ukiwa addicted.
Yeah.
Kama you can control it, it's okay.
It's okay.
Unajua kuna wase they can take a tot, no, na aende job, na kuna msee mwingine akisha take tot, that's it.
Yeah.
Unajua utatoka kwa bar, utakuwa tu pale umelewa. So mimi nilikuwa that kind of guy. Sometimes naweza kuwa na shughuli na I need to do some comedy, but pombe manzee imekill vibe yangu.
You don't show up for work.
Yeah. Don't show up for work. Unajua, even in broadcasting, in my radio career, kuna shows mob nilifanya nikiwa niko intoxicated. Mafans wanajua, unajua, mafans they are always wanakuanga rada, watu wanakupenda.
Hey, it was that bad.
Hmm?
It was that bad.
Yeah, it was that bad. So pombe, if you can control it, musemanga it's okay. If you can't control it, ni poa kuiacha. Ni poa kuachana nayo kabisa kabisa.
What made you stop yours? And how did you do it?
Nilifika mahali penye nimeanza kujisahau. Unajua, nimeanza kusahau mpaka days. As in niliingia place kama hii Friday, msee ananiambia ni Sunday, namwambia ai, leo si saa tu, as in totally forgot it.
Yeah.
Nimekunywa excess mpaka inafika mahali nakujiwa na wasee kwa bar. Nakujiwa naenda kwa hao. Saa ingine kuna time nakumbuka nilifika kwa hao nikalala kwa stairs, siku manage kufika mpaka kwa nyumba. So I think hiyo ndio ilikuwa turning point. Nikaona I need to stop. And then pia watoi wangu walikuwa, I found my young son akiwa ameshika fegi. As in not like a cigarette, a filter. Nilikuwa nimechoma and then nimeitupa tu kwa balcony tu somewhere hapo. So mtoto wangu alikuwa mdogo hiyo time. Ai, nikaenda jo nikaona ameshikilia, so nikaona whatever I'm doing one way or the other ita affect hawa wasee.
Ina influence na ina affect hao wengine.
Because sasa nilishindwa nitamwambiaje, siwezi mwambia atupe chini, ndio naweza mwambia because ni mtoi wangu, but anajua mimi anafanya. So watoi wangu walikuwa walinisaidia sana kuacha tei, sababu niliona if I don't stop, these guys are men, unajua they are boys but they are going to be men, and when they are going to be men, they will have memories of their fathers.
Yeah.
Unajua vile watoi waga, my father was, unasikianga hizo story, my father was an alcoholic.
That's true. That's true.
Watu wengi wanakuanga na hizo story. So sikuwa nataka watoi wangu wakigrow up that to be the entire story of their life. Nilikuwa nataka ndio my father was an alcoholic, but there's another story about sobriety na about teaching, because mimi nafundisha watoi wangu. I take my time to teach them about, kuna lessons kwa hao yangu, kuna social media lessons, unaona. They know what social media is, they know the owners of social media applications like Facebook. They know Elon Musk owns X. Unajua, nawaambianga about social media, nawafundisha everything they need to know in this new life that wanaishi, because tuko na so many, so many things happening.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mzazi, unajua. Huwezi zuia mtoto wako kuwa na phone like that phone. They will always have it.
Yeah.
So the best thing to do ni kumfunza. So by that time singeweza kufanya nikiwa mlevi. Nikiwa mdogo bado kulikuwa na social media, lakini iko imeshika. So watoi wakiwa wadogo kulikuwa, but haikuwa so nikafikiria, nikaona watoi wangu watakuwa na life gani, you know? Because hiyo time nilikuwa nimelewa, nimeanguka kwa stairs, watoi wangu ndo walinikuji. So I was like, what kind of life is this? Unajua, what kind of life is this? This is not a good life.
So nikaamua kuisare. Nilikuwa nimeambiwa niende kwa rehab. Mzee, nikaangalia costs.
Ukiangalia bills.
Like my entire alcohol.
Ukasema, guys, we can just be very strong.
Eh? Yeah.
So but strong will do.
Yes.
It's like 100.
In fact, nilikuwa na namba mpaka ya the madam I was supposed to talk to.
Yeah.
But sikuenda. That time ndio niliwacha pombe.
Bill.
Because wase walinikuta, ushaona mabeshte wanakwambia ni aje, there's this guy. You know, there's this rehab. Ukishaanza kusikia mabeshte wanakwambia hivyo. Of course watakwambia tu live, Obinna, you need to stop. Unajua watakwambia tu ni aje kuna ka rehab fulani.
Yeah, pitia huko. Pitia hapa kidogo bro.
Pitia huko.
Pitia wasalimie.
Wasalimie. So yangu ilikuwa crazy na ilikuwa mbaya. And then of course unaona it was a long time since I did stand up. Because singeweza kufocus on stand up.
Yeah.
Singeweza kufocus on writing a show, rehearsing a show for 1 hour and doing it for 1 hour. So my stand-up comedy career was like dead. Imerudi alive last year vile nimefanya the first show.
Yeah.
I'm doing another one this year. I'm hoping to recover my lost years because I lost 10 years. From 2009 to 2023, hata si 10 years, ni like 14, 13 years.
Hey, all that time you're in limbo.
So, yeah, all that time I was in limbo because by 2010 I was like an alcoholic, like kabisa. There was a time nilikuwa na drive, nikajipata niko katikati ya barabara nimelala. In fact, ule msee alinichukua ni comedian tu. And they took, wakaniweka kwa passenger seat, and then wakadrive mpaka home, unajua, and then nikaingizwa kwa hapa.
Kwa katika barabara ukachiu.
Ha? Ilikuwa nime blackout mzee. I think ilikuwa ni Zimmerman ama Githurai, I don't even remember. Ule ilikuwa tu imesimama.
Gari haikugonga kitu.
Sikubambwa na karao, sikufanya anything. Ilikuwa asubuhi around kitu kaa 10. Hata sikumbukagi nilikuwa nimetoka wapi. Sika nilikuwa nimetoka juu. Nilikuwa naamka najipata niko Ruiru, naamka najipata niko as in tulienda na mabeshte. You know this life where you're just drinking. They are strangers. They're not friends. They are just strangers. You're drinking until you become friends.
Tushikane, tushikane.
And then sasa mna move, hey, there's another guy calling me, kuna pombe I don't know where. Tunaenda. So hiyo time nilipanic. Nilipanic because nilijiuliza ningepatana na msee mbaya. That's where those jokes come from. Those jokes that hii si time ya ku black out because nilikuwa najiuliza jo ningeamka jo nimechapwa mzee 17 inches on the back side mzee, and I don't know who it is.
Yeah, time ya kubleki. Umepigwa ball.
And then hey, I don't know the hey, and then all of a sudden I have to explain to
You don't know who the father is. You're like, you're the Rapcha. Yes, I just blacked out in traffic. Now I was driving, but I woke up in the boot.
Yeah.
You see, like someone had, okay, it's fine. Kama hujaipata, hujaipata.
And then there are stories nilikuwa nasikia.
Yeah.
I don't know kama ni jokes, but there's a guy, he's our friend tukiwa na Mwaf. Alikuwa anasema there's stories za Mombasa where you wake up and then umepasuliwa mayai kwa haga. Ushasikia hizo stories? To discipline you. Not actually like raping you as a man, but wase ndio uache kulala kwa barabara, they take an egg, they break it and then wanaimwaga kwa haga. And then ukiamka asubuhi unaambiwa, man, tulikupata ukiwa in a condition that hatuelewi.
You got this is sleeping here. Like, what?
So unaishi your whole life ukifikiria kuna jamaa alikukata manyo na
Yo, that's trauma. But I like it. That's better than the actual thing. Actually, it make people start thinking differently. I like it. Jerry, mkiona mtu amechiu mahali, muniite. I got eggs.
But then
Muneza anamshika mguu. Omosha anapasua mayai.
You know how that story mzee?
Unapiga scramble, no.
Oh, nimesikia imefanya wasi wengi sana waache madawa cause.
Hapo no place mayai pasua ili kama.
Yeah, mayai pasua. They just, and then sasa tunaamka
Pasua nyanya. Unapiga smocha.
tunaamka asubuhi tunakwambia tulikupata kwa streets ukiwa hivi, we don't know what.
But watu wa Mombasa jamani, Mombasa guys are so akini watu wa Mombasa ni nyinyi. Who even came up with that idea? Si amelala eh.
Eh?
Haya Abdalla, lete mayai.
Leta yai.
Haya mbili mbili, moja haitoshi.
Mpasulie yai kunduni ule.
Haya shika, shika, toa trouser. Ai, ama ni wamevaa ile ni watu wa Mombasa.
Zile mashuka.
Inua kanzu.
I was afraid of that, unajua.
Oh, wow.
Huo mzee anaitwa Hassan. Alikuwa ananiambia, wewe tutakupasulia yai. Unajua every time alikuwa ananiona. Endelea kukunywa.
Ah!
Naambia mzee, ule mzee atajanifanya hivyo tunakosana forever.
Wewe ndio ulikuwa unataka kukosana na hivyo for a few.
Hey, mzee zizi. That's ni vile umesema ni traumatic kufikiria something will happen and then all your friends know hakuna kitu will happen.
Bro, it's bad, it's bad.
They only did it for you to stop Taking alcohol.
Yeah.
And then ukishaacha alcohol for like after kitu kama 4 5 years, wanakwambia unajua hakuna kitu ishai happen. Nilikuchezea tu, and then unajamu unarudi kwa bar.
Yeah. Lakini unajua atakupasulia mayai. Usielewa? Wewe ukirudi ni mimi nakutafuta na mayai. And this is a promise, it's not a threat.
Yeah. It's a crazy. But alcohol is good and it's bad.
Yeah. Yeah.
Unaona, eh. Nasemaga tu hivyo, kama unaweza acha is good you stop, especially kama you're in entertainment, unajua inaweza kumess because yeah.
Yeah. Drink to enjoy, not to forget.
Yes. Thank you very much.
There are people drink to forget. Maze ule Akishiro. Ukifika hapo
Forget about it. And then ukifika mahali penye you don't have a brand, jua umekuwa alcoholic. You don't have a specific brand. Ukipata watu wanakata makali naanza nayo.
o brand, nimesikia brand nikasema
Hey. No, alcoholic brand.
oh.
Yeah, ukifika ukipata hao wanakata hii, umesema lete glass. Ukipata ule anakata hii, lete glass. Ukipata huyu lete.
Ulikuwa hapo?
Eh, nilikuwa hapo mzee, hata sijui nini imenilewesha. Sijui nini.
We
Mzee, mdomo inanuka, sasa sema ulikunywa nini? Nasema sijui nilikunywa nini mzee. Mdomo inatupa design nyingine. It reached a point mpaka mama kunikisi ilikuwa najua ana force because it's marriage.
Mkurugenzi.
Yeah. You know. Yeah.
We?
Yeah, so kama hii yeah, ikishafika mahali penye unaweza kunywa anything, jua umeanza ku get inside sasa.
Yeah, alcohol is bad. Yeah.
Umeanza ku get inside because sasa ukitoka hapo unaendaga straight to second generation. Sasa chang'aa nini nini, sasa unaingia.
Ndio unaweza kunywa formalin.
Yes, unaanza kunywa formalin.
We?
Siku hizi watu wanatumia madrugs mob, unaweza jipata umelost kabisa.
Yeah. That is Rapcha the Sayantist.
Yeah.
We're talking about a couple of things: family, parenting, comedy, and now we are talking about alcohol. They have something new coming through. We want to talk about it with Mwafrika. But before that, Goldchild Media Institute. If you want to study what we do over here, that is production, videography, photography, editing, and everything. That is the best place to be. All right, Goldchild Media Institute. And by the way, towards the end of the show, I'll let you guys know there's an offer that is running from 15th of this month from Dignity Furniture. I'm gonna let you know. Wame slash prices, my friend. Nakusomea tu list. Uone unapata nini na pesa ngapi, ujipange. 15th inafika hivi, ingia pale sema ni Obinna amekutuma uchangamke. Now let's talk about what is happening. You have some tickets?
Yes, niko na tiko. In fact, ndakupatia, utabaki nazo.
Okay. Okay.
You can share with your loyal viewers.
Okay. We'll give you the loyal ones. They let them go and laugh.
Yeah, kama ucheke itakuwa December 21st.
December 21st.
Yeah, it is a Raw and Uncut 4. It is the fourth time I'm going on stage. It is a very special show for me because unajua it's like sasa nimerudi. Last year ilikuwa nimerudi, but I don't know how people are going to react. Unajua you are an entertainer.
Yeah. I know, yeah.
You know comebacks.
Comebacks are hard.
Yeah, aha, inaweza happen, inaweza kosa ku happen.
Comebacks are very hard. Yes.
Iki happen unashukuru God ili happen. Isipo happen you try again. So last year tulikuwa na sold out show, ilikuwa Nairobi Cinema. Thank you so much by the way wale wasee walikam. This year pia bado tuko na show. Unaweza get tickets mookh.com, Rapcha Sayantist slash Rapcha Sayantist 1 Uncut 4. Na ukikosa hapo ndaachia Obinna tiko kadhaa.
Yeah.
Ndakupatia and then you can share with your viewers.
Yeah, like how many?
Yeah.
Like five?
Yeah, 5 tickets. 5 tickets.
Five tickets.
Yeah, 5 tickets.
Five tickets.
Kama unataka kuchukua VIP ni 5K. VIP zimebaki kidogo sana sahii.
Yo.
VIP basically ni mahali pa kuchongolewa.
You get personal touch with the comic.
Here you get personal, bring your girl so that I can analyze your girl for you.
Ooh, God damn.
Yeah. Bring your girl. If you're in a gay relationship, bring your boyfriend. Unajua, mkae tu hapo mbele. Yeah.
I won't recommend that, but it's fine.
Yeah, so VIP is 5,000, regular is 1,500.
Yes.
Wewe umekaribishwa na your whole crew, mmekaribishwa mkam.
All right. You said the date is 21st December.
Na 21st of December itakuwa on Saturday. Yeah.
Wacha niweke hapa kwa calendar. 21st is a Saturday.
Yes. Itakuwa on a Saturday night, yeah, from 6 p.m.
Rapture.
all the way until 8 p.m. We're going to have other stand-up comedians too.
Location?
Our location, Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema.
Yeah.
Yeah, put it on my calendar, guys. Put it on your calendar.
Thank you. Put it on your calendar.
Yeah, put it on your calendar. Buy the ticket, my Mookh.
Yeah, mookh.com.
Mookh.com.
Yeah. Kutakuwa na other stand-up comedians too.
Yeah, get.
Yeah.
Last year nilifanya na very talented stand-up comedians. They came to support me.
Yeah.
So this year they're coming through too. But they big up Dag Mutai from Stand Up Collective, a good friend of mine. He was the MC. The couple of other stand-up comedians pia wali come through. So itakuwa vibe fiti.
That's what's up. Don't miss out. Mbona venye tumecheka hapa?
Yes.
Sasa imagine sasa unajua hajawapigia za December. Hizo ni special, hizi ziguza.
Hizo siwezi guza.
Hizo hawezi guza.
Yes.
Sasa imagine venye inaenda kubamba huko mbele.
Kabisa.
All right, that was Rapcha the Sayantist. I wanted to conclude with you telling us where the name came through, but in a minute, let me hook them up with my people from Dignity Furniture. Listen, recliner seats starting from 15th of this month. I think it's like 3, 2 days, 2, 3 days too. Recliners, you'll be getting them from 129,000 only. Fabric sofas from 99,000. Dining sets from 69,000. Queen size beds from 45,000. King size beds from 50,000. Buy one, get one free on the bar stools. Mattresses at half price. The Ascent chairs with ottomans at half price. Accessories and decor down by 20%. Bistro furniture slashed by 20%. Swing with cushion at half prices. And even the nest tools from 10,000 shillings only. And they are saying there is much more that is coming your way from Dignity Furniture. Hizi ni furniture zenye zimekuwa imported, yani vitu classic. Ingia Dignity Furniture, wako pale Boardwalk Mall, hapo ni Parklands. Wengine wako Lang'ata, kuna nyingine Syokimau na kuna nyingine huko karibu na Clay City, Thika Road. Alright? Slashes zimefanyika pale, ma prices zimefanywa kasha! Ni kama movie ya Bruce Lee. So ingia Dignity Furniture, ambia ni Obinna amekutuma from 15th. Hiyo flash sale ina come, changamuka mapema. Zisiishe useme, "Oh, I thought nilikuwa na ngoja yeah, oh." The name Rapcha.
Yeah, Rapcha Sayantist.
Yes.
Yeah. Nilikuwa member of a rap group kwa four guys.
Oh, wow.
Yeah, back in the days.
Hey, my G.
But yeah, bro.
I saw the teams.
Yeah.
Sawa DMX.
Oh, you saw the team.
I saw the teams. Nikasema, woof, who let the dog out?
Yeah, nilikuwa na my friends, from the slums.
Yeah.
You know, when you're born in the slums, you do everything and anything.
Yeah.
Nimeplay football, nimefanya rap, nimefanya music, nimefanya comedy. But comedy ndio ilikaa nikapata breakthrough.
Yeah.
But nilikuwa member of a rap group. Tulikuwa four guys, one is dead. Rest in peace, Kiki Junior. Tulikuwa four guys, nilikuwa naitwa Kenfa Rapcha. So Kenfa inatoka from my names, Kibe Francis. My name is Francis Kibe. And then now Rapcha came from Rap Champion.
Okay.
So nikirap singeweza kusema rap champion, rap champion. So nikai slash to Rapcha rap. So from there and then tukakam tuka join forces na another group from Eastlands inaitwa Ukoo Flani Mau Mau, so we became a part of them. And then we did an album together. And then bado nilikuwa na do comedy. Hiyo time nilikuwa KBC, nilikuwa nafanya Vioja Mahakamani. Nilikuwa naitwa Bwana Lambert Wekesa Wesonga.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa around 1920. So nilikuwa nafanya rap and during the day I'm going to do comedy. Jioni ikirudi mtaa kwa slums, I am a rapper. Unaona?
You gotta hustle.
Yeah, I gotta hustle, I gotta hustle, man. Hapo sasa ndio mahali hiyo jina ilitokea.
Okay.
So nika drop ile Kenfa, nikabaki na Rapcha.
Rapcha.
And then now Scientist was given to me by my friend. There was a time I was so down, I depended on gambling to survive. I used to play pool. By the way, kama kuna msee hapa anachezanga pool, nilikuwanga na wasosi mbaya. I used to play cards, used to play, kuna place tulikuwa tunaenda, it's like a casino, but just in the slums.
Yeah.
So I used to play cards. And when it comes to cards, cards are a game of the mind. Kama wewe ni fala, utakuliwa tu do yako. Because ndio maana serikali ipendagi watu wacheze hii game. So I used to have my own ways of getting money because I used to be the guy who is shuffling, the guy who is shuffling ndio. Yeye ndiye anajua what's gonna happen, unaona? So kuna kaboy hapo akasema, huyu msee is not playing fair. He's a card scientist. Because if I give you the cards, I know what I'm doing.
Oh.
Najua I'm going.
You're dealing cards that you already know.
Yeah, I already know. I got my cards on top and I got all the other cards in the bottom now. I'm shuffling.
But my cards are not moving, unaona?
Oh, shit.
Pa! Then I give myself, you know? So I already know what I'm doing. So kulikuwa na kaboi kamoja kalikuwa kajanja. Na na yeah.
Kusoma. This nigga. I'm like, what? This guy is Albert Einstein.
Yeah, so huo ndo boy mwenye aliniita scientist.
Gods.
So
Ah, card scientist.
yeah, so hapo ndo mahali hiyo jina ilitoka. So nikatoa tu ile Kenfa nikabaki na Rapcha because by the time naanza kuitumia vizuri, because the guy who introduced the Rapcha brand now to the world was Mwafrika. Because nilikuwa naitwa tu Lambert Wekesa, Francis Kibe when I'm at home. But when I went to Ghetto Radio, so Mwafu like, utafanya nini sasa?
Lambert.
Yes, Lambert tumeitupa.
Wekesa.
But then Mwafu alisema hiyo Lambert isikuja hapa. Isiletwe hapa. Unajua kitambo, yuyu umekuwa kwa radio.
Yes.
Wewe umekuwa kwa radio. You know how radio was back in the days?
I've done radio for a long while. Yes.
Ilikuwa presenter and then a clown mwenye ako na accent. That's the way it was.
Yes. Yeah.
So Mwafu, mimi nikienda, that's how I was. Mwafu akaniambia sasa hapa Ghetto Radio. Stuff kama hizo.
Mambo ni different.
Lambert Wekesa tuta you have to.
Hatutaki. Wewe umeingia constant character.
Nilikuja, mnaniambia kitu gani?
Sio mimi.
Sitaki uchinga, sitaki upusi hapa kwa radio. Mwafu akasikia hivyo akasema cut.
Peleka ujinga pale. Penye mwa pia anakuwa amerelax na anachapa marisasi.
Anakuwa serious, eh?
Eh.
So I had to go home nifikirie, nikaona this Rapcha can still be on radio because huko si mimi ni Lambert. Yeah. So hapo ndo mahali niliamua kwenda na jina yangu ya stage. Wale watu walikuwa wanaijua nikianza kuitumia ni wale watu walikuwa tuna rap now, because my rap career never picked up. Nili joke about it on my stand up. Yeah. Never really like picked up. I was a guy mwenye alikuwa, hao wengine wakipigwa na ngodha, mimi napigwa na chupa.
Well,
Yeah. You know rap is very difficult.
it's fine. I've been there, bro. I was a rapper a long time ago.
Oh, you're a rapper. You know my fans were rap ni wabaya.
Bro, we go through those phases. Yeah. And then as we are the guys who you thrive on being underground.
Yes.
Kumbe we don't know. Ni venye umesota ama tu umesota na una mashow na una do.
Yeah. Yes.
Bro, mimi ni underground.
I mean, underground rap.
I'm an underground rapper.
Yeah.
There's nothing to brag. There's no money there.
You know.
You want to be a king for the other artist. Maze rap unajua mimi ni mnoma, Morocco, Kalahari, Bilari, nani, akina Tubizo wamejua mimi ni mbaya. And then utalipa nyumba na accolades.
Eh? And then what? Eh?
Yeah.
Sasa si tulikuwa tunajisifu hivyo. Tulikuwa tunajiita ma underground. Tulikuwa tunasema wasanii wengine manzee hawajui kurap, sisi ni ma underground.
Yeah, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kumbe jo ni mafans hatuna.
Ni mafans tu.
Tuna mafans.
The difference between them and you, fans and money.
Eh? Yeah, fans and money. But now comedy was like picking.
Yeah. Yeah.
So it reached a point where nikaona there's no need for me to be doing. Let me just focus.
Yeah.
And then my friends are still doing music, but they are still underground. So kama unaweza wa support, inaweza kuwa poa. One is disease.
No, mi naona tu wakae tu hapo underground. It's called bubbling under.
Bubbling on.
No.
Yeah.
We'll see. We'll see. We'll see what to do. We'll see what to do.
But one is disease. It is that alcohol problem.
Yeah. Yeah.
Yeah.
No, you know, it's the desperation, eh?
Yeah.
Sometimes we pretend we are okay, but we are not.
Oh, yes.
Then we get into substance abuse, wrong friends. When man lacks purpose, they distract themselves with pleasure.
Kabisa.
So that's what happens.
Very, very right, yeah.
But we will see. So now we are boys. You know, when you start bouncing off each other now, hey bro, kuna hii kitu, kuna hii shughuli, huyu jamaa nini nini, we see what goes where.
Yeah. Yeah. And there are a lot of guys wenye nilikuwa pia nao pia kwa, uko fulani Mau Mau.
Yeah.
My friends, they tried to help me in the rap game, but it didn't work out.
Of course, bro.
Unajua.
Uko fulani ndani ya lab na mizani.
Na mizani.
Eh? Owe na manyagani.
Zaka. By the way, big up Zaka, big up Mwenyeji, big up Kalamashaka, big up Mashifta, big up Wakamba Wawili.
Zaka na kaa. Hey. Wakamba tu.
Yeah, big up all those guys.
Hey.
Oh, my blood.
Alafu kina nani wakakama waka take over, Cannibal na Sharama.
Yeah. Hey, boss.
Cannibal still bouncing, bouncing.
Bouncing.
Sharama still bouncing, bouncing. Hey.
Mwaf pia ni rapper pia, big up Mwafrika pia.
Kitu Siwa.
Yes. Kitu Sua mazee, Mashifta.
Hey. Mashifta.
Yeah, all those guys, ilikuwa vibe.
Anasema pombe, siasa na wanawake inafanya wanaume wauane.
Eh? Wanaume wauane.
Hey.
Ah.
Good old days, man.
Ah, nimeona wewe ni fan wa rap, bro.
Dandora LOVE ndani ya Hop City.
Ndani ya Hip Hop City, Dandora.
Ding, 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 ding.
Ah, ah.
The one who cooked that beat.
Eh.
Dong, ding, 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 ding.
Umeshakuwa naye?
Ah!
Si Musyoka?
Yeah, that's Musyoka.
Yeah, I think it's Musyoka. I'm not sure.
Hey, Musyoka is always a genius.
I'm not sure Zaka.
But one of those guys.
Yeah.
Hey, but that beat. You are Dandora LOVE.
Yeah. Ilikuwa beat mbaya mzee. It was yani music, yani kila kitu gonna happen for a reason.
Hey.
Unajua back in those days you couldn't put your music on YouTube, unaona.
So madibaji ya wenyeji nasemaje? Hey.
Ah, those are very good guys.
You've taken me way back.
Hao manzee, hao ndo majamaa walijaribu kunishikilia.
Yeah.
Nilikuwa naenda Dandora mguu kutoka Mathare all the way to Dandora. Naenda tu, your four guys, no, tunaenda.
Si mbali. Di si mbali from Mathare.
Si mbali.
So unapita mlango, si Mathare hapo mlango Yorosho, hapo Bangu.
Huruma, ya Huruma, Korogocho, Bangu.
Yeah.
Unaingia, tulikuwa na dreams kwa hiyo barabara. Tulikuwa na dreams, dreams bro.
Dreams.
Tulikuwa na dreams, nimeona DMX. Next time na curtain raise ya DMX majuu.
Woof, woof.
Tulikuwa haya.
Yeah, that's the way, bro. But if the dream is not that big, then it's a useless dream.
Yeah, tulikuwa na dreams.
Dream. Kwa mpaka msana kwambia we ni fala ni. Me, I told my boys I want to be president one day. There's some guys who are like, huh? I was like, yep.
Bro, you want to get into politics?
No, I don't want to get in politics.
Yeah.
If I have to, it has to make sense.
Yes.
Either it doesn't make sense very financially, I don't want to go the activism way. It has a lot of problems.
Yes.
Mara umeshikwa, umepigwa, umefanyiwa nini.
Yeah, lazima ujitolee.
Then if you go the philanthropy way, it's also dangerous because now people just want to come and collect.
Yes.
Ukiingia, ni wewe ground wanakusema, ni wewe ni grao because unachota. Nani akini mwafu akitokea, mwafu ni wewe grao.
Unachota, unatoa kitu.
Rapcha kikam, Rapcha ni wewe grao. So it's a bit tricky. But if I'm to run, let me run for the big office.
Yeah, but yeah, run for the big office, but siku hizi Kenya is an open race.
But that's later.
Kitambo kulikuwa na a lot of you have to be this and this and this to become this.
Yeah. Nah.
But siku hizi tumeona wasee wengi, especially wacha niseme Eastlando, tumeona wasee wengi sana wamekuwa ma MCA, ma what, members of parliament.
Yeah. Yeah.
We have comedians who are running for office and winning. We have musicians when you run for office using their fan base to catapult themselves to parliament.
Yeah. Yeah.
So napenda Kenya ikiwa hivyo.
If it gets there, yeah.
Sasa pia tunataka Urezo pia ikuwe hivyo. Tunataka Urezo iwe kama majuu. Huo boy anaweza kama mtu aseme fuck Kenya nataka kuwa rais, no?
No, it's getting there. It will get there. 2027, people are going to see a lot of changes. There's going to be a paradigm shift. Then maybe in the next 10, 20, maybe 30, I don't know. God knows. You know, as we plan.
Hizo dreams uko nazo, they take a lot of look at wakina Donald Trump, Joe Biden.
Yeah.
They became presidents as is it 70s ama 80s?
Yeah, take some minutes. But me, I don't want to be president when I'm old.
Why, bro?
Me, I want to be president when I'm young, so I can impact lives of the young people. I know the potential they have, and I know the way they're being ignored. I just did a post on the Khaligraph. So I saw the Khaligraph house today on Nairobi Gossip Club.
Yeah.
And some people are making fun of it and everything. And I was like, this is how 99%, I'm a 90% of Kenyan talents should be living. All forms of talent, from sports to everything.
Yeah.
Sadly, only 1% can live like Khaligraph does, can build a house like that.
Yeah. Yes.
Only 1%. Why? Because the unity of the artists, the fans, and the government is not there. We are trying, people are trying, but bado. Government kuna systems too as they work.
And
Me, juzi, I was in Kisumu, bro. Is when I learned that MCSK has merged, I don't know with which ones, they're called Pavrisk or something. Bro, I didn't know, and I'm Obinna. And MCSK are supposed to promote me. My song has just gotten to 5 million views, Wello, that I did 2 months ago.
Wanakupatia do ama those stories are true, those stories of sijui tao mbili nini.
That's what I'm saying. I had no idea. So you see, if I don't know and I'm in this position of information, what of that artist mwenye ako Kericho, mwenye ako Kipkelion?
Hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua.
So the systems are not working as is, but we'll try.
Especially for entertainers.
Creative economy and sports and talent in this country is shit.
Yeah. Yeah.
That's for lack of a better word. Bro, and that part in the States is what is financing the government. It's how do you call it? Kuchip in the GDP.
Nini? The GDP, the taxes, the entire Hollywood crew.
The industry, the entertainment industry, the amount they are putting into the GDP of the country, bro, it is high.
Yeah.
But Kenya naangaliwa zile za, ati aka pia ni ka comedian, aka pia kana dancingi, kanafanya nini?
Kametoa ngoma.
Think of it this way, bro.
Yeah.
I've done a show in Kisumu. It's costed me an upwards of around 7 mic.
Ah. Hey, mzee, hey bro, you've been spending your cash on.
Okay, the homecoming.
Yeah.
No. It's an investment.
Yes.
Definitely, I've not made that money back.
Uh-huh.
But look at the people who have benefited from that.
Uh-huh.
I had around 30 plus artists on stage who got paid. Service providers. From security to vendors to whoever, to the cleaners, to the venue, to locomotion. We did a road show around town to those peoples, to the permits. Look at the way that economy was bubbling for 1 week when that homecoming event was happening. Now imagine if there are 20 of those. In Kisumu, 20 in Nairobi, 20 in Mombasa, 20 where. Look at the way the economy works. But someone thinks, see the comedian too. No, it's a whole thing. Me on my stage, I had dancers, I had traditional dancers, I had a full band, I had a sound engineer, I had a stage manager, I had a costume guy. GJ Mavazi did for me my design. Like all of those things. We had a stage, we put those, nini, there's someone who designed the stage. We had the stage supplier, we had the sound. Like if you look at every, for me to perform, it was going to like half a mic. And that money went to the economy.
Yes.
But if you look at it like, Rapcha anataka kufanya show on 24th. Ni yeye na mamori wake watano. You're just thinking, okay, tukienda hapo.
As in, unaona vile umesema?
Transport kwenda kurudi. Yeah.
Imagine now entertainers in Kenya were doing that like on a weekly basis.
Yep.
Obinna is doing, nilikuwa mpaka Kitale by the way, nilikuwa you had a gig going in.
Yes. Been around the country and I'm not stopping. We're still continuing.
Just imagine every guy was doing it. This weekend we have like 4 or 5 shows: Mombasa, Kisumu, Nairobi, Naivasha, Nakuru.
Yep.
These guys wenye umetaja au pia wanaweza kuelevated wafike mahali unasema kwa Khaligraph, the guys who supplying the stage, even these dancers wote watainu.
All of them. Yeah.
Utapata mtu mmoja anaweza inua wase.
See, unainua.
Yes.
I'm already doing it. You're doing it. Someone else is doing it. When we start doing what we are doing. But if we keep sitting, nothing is happening.
Tuna hope kutakuwa na policies. I'm hoping kutakuwa na policies.
Hope is not a strategy. Let's stop hoping, bro. Let's start doing the changes.
Yes.
Me, I'm calling all the young people, bro. If you think you can run for office in 2027, my G, do it.
Yes.
And for the young people who are going to vote, vote for a young person. Risk it. We've risked with the oldies.
Yeah.
We've not seen shit. Risk with the young ones. Go there, sema, huyu msee simjui lakini is a young weka.
Anaka. Yes.
Weka. Let's change. Watu waamuke hivi 2020, hiyo, 2028.
Right.
Waseme, hey, okay, what really happened? What happened? Let them find the changes have happened all over. Let's not hope.
Yeah.
Let's strategize. Bro, we have the numbers. Young people.
Yeah. Young people.
Bro, the number of young people are going to take kuras this time.
Yeah.
Na saini wajanja.
Na sahii si kama kitambo.
Yep.
Kitambo, you see what you said earlier, ile time you come, ile Obinna ana run for MCA ama MP.
Yeah, pewa kakitu. Yeah.
Yeye ndiye ako na kakitu, we were the dumb generation. Let me say that.
Yeah.
With all honesty.
Unanunuliwa kura yako na 50 bob.
Yeah, sisi we were the dumb generation.
Me, I tell youngins, chukua hiyo do, but ukifika kwa booth, akili mtu wangu.
Eh?
Obinna atakam, munipigie, na wapea, chukua. Rapcha kama, awapea, chukua, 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 you secure the bag because that's the only time you'll make money from that MP or that governor or that president. Ukifika kwa ballot, ni Rapcha kwa hapa, ndio huyu.
Choose wisely, yeah.
Usienda tu mzame kulipa, but ukilipwa jo chukua. Hata all the comedians, entertainers, and I always say this, this thing is a job just like a doctor and a nurse and a pilot and whoever.
Yeah.
Ikifika time ya campaign, bro, that is our time to make money.
Yeah.
Umeitwa kwa campaign, ingia. You don't even like that guy's manifesto. Amekuita, simama na huyo jamaa, pigia Rapcha, Rapcha tano tena nini? But milioni zako tano ziko wapi?
Ziko mbosho.
Ziko mbosho. But ukifika pale kwa booth, nayo nayo, unasema, huyu amelipa milioni 5 lakini huyu ndiye ana make sense. Weka hapo.
Yeah.
Akili. Pia mimi ukiniona kwa campaign trail na campaign ya msee, I'm just securing the bag for my kids. Nothing personal.
Yeah.
Because you know what? Whether you campaign for them or you don't campaign for them, wanakuanga washapanga mambo yao. Na wakiingia pale bro, wametusahau.
Wanakuwaga washapanga. Wamesahau now. That's the worst thing about leadership.
They forget.
Let me say this, this leadership ya Africa, not only Kenya, this leadership ya Africa imekuwa ina attract some guys who are not like for the people, unaona?
And they don't even care about us. They don't. Yeah. All of them are not for the people.
Eh? Yeah.
Yeah.
Unapata people are talking about we have a lot of money. Ushasikia hizo conversations.
Yep.
Our economy has a lot of money, but yeah, tuko na do, as in we have money, but huku kwa wasee, if you go to doctors, if you go to your health sector, if you go to sports, if you go to every sector, as in nika imedie.
Our economy is bubbling. Guys are suffering. Doctors are striking. Nurses are striking.
Yeah.
Teachers have not been paid. Policemen are not being paid. Like, a lot of things are happening and it can be better. I always say, yeah, me, I prefer, if I'm president, policemen, military, teachers, doctors, farmers, bro.
Thank you very much.
Son wako atakuwa anakuambia, "Mom, I want to be a policeman." Unaambia, "Yes, because I'll pay them well, the retirement benefits, the perks, the housing, the cover, the nini." Mpaka polisi atakuwa anaona kuchukua hongo, anaona yenyewe hapa yenyewe. Na ukipatikana na corruption case,
Anakushika. Ni jela.
bro, na kunyang'anya zote, na kunyang'anya kila kitu, na unafungwa for life, kutoka kwa politicians all the way chini.
Ni kama China. Bro, hiyo corruption unaona ni kama ina manze Kenya naonaga corruption is just too deep to as in, eh?
No, but if no, if people are paid well, it starts there. But now all of us are corrupt. Eh? One way or another, all of us are corrupt.
Yeah.
Why? Because we've made it a normality.
Yeah.
So we don't feel bad. Hey bro, maze, hey. Nilikuwa nimewekwa na polisi hapo kwa barabara bana, nikampiga ka 50 bwana, akaniwacha nikaenda.
Imebidi nimemjenga.
Nimebidi nimemjenga.
Yeah.
Tayari you're already corrupt.
Yes.
Maze, nilikuwa nataka ma passport maze, so nimeenda nimefanya, hey bana, passport yangu imetoka ni moto. Imetoka ni moto. Hauko na ngoja toka ngoja one month. You're already corrupt. Umetafuta ukalipana mtu wako aende NYS achukuliwe ingie huko ndani. You're already corrupt. Oh, mimi nimekimbia lakini unajua huyo msaka angalia jina langu akaona mimi natoka side kwako, acha niingie bila mimi kufanyia shughuli nyingine.
Yeah.
You're already corrupt.
Sisi wote ni kaa tuko corrupt. And we enjoy it, by the way.
Everybody has a price.
Mtu mwenye ako na bar, karao akikam, the first thing they do, hata karao muitishi.
Yep. Yep.
Unataka namna gani mkubwa? Maybe hata una hatia.
Bro, all of us have a price. But it starts with you and me. The problem is you and I is a very small part. So the part that can make an impact ile ya kwanza kwanza lazima ianze juu. This one is not bottom up, it's up bottom.
Up to bottom. Yeah.
Yes, that's when you see the ripple effect. Ni kama when the ocean is coming. You know when it's called tsunami. Ile maji kukuja ni tsunami.
Yes. So now.
Tornado ni yes, tsunami. When a tsunami comes, it doesn't just start like that. When the tectonic plates move, when they shift, wherever it is, hiyo maji inaanza kukam polepole, inaanza kubuild. Alafu ina gain momentum ikikam. Ina gain momentum ikikam, then sasa unaona inakam. Haitoka itu from nowhere, it starts. The same way now it should start. The government, the president, they just need to make rules. Then ianzie hapo. Nikipata mtu yote in any ministry, then I've been seeing the exposes that Morara Kebaso is doing.
Yeah.
That's where they should start. They're like, "Hey, wait a minute, guys, let's pause. Let's not give any money for any new projects. Kuna hizi vitu zote Morara amepost hapa. What happened? Where did this money go?
Yeah.
Who was in charge? Kuja hapa Rapcha. Tulikupea 400 million. Ilifo tengeneza wewe wapi yodo? Oh, you have one month to rectify this thing. And if you don't rectify this thing, we are taking everything that you own. And from now until the next one month, we are freezing everything. KRA, nini, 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 bank, nini, tuambie unataka kuisort aje. Do inataka kutoa, tunatoa, tunaweka. Oh, nani, nani, nani. Well, that happens, people start being held accountable. The rest will be afraid to follow suit.
Yeah. Tutakuwa na kachange.
But if you just see projects worth billions, bro, stalled, at you're building new houses and these other houses are still here and nobody really cares about it, mtu mwingine ako zile, ah, kama walikula ile 1 billion, yangu 100 millions ni kidogo, yangu 20 millions ni kidogo. Then the ripple effect just happens.
Yeah, as in corruption imekuwa I saw something tulikuwa tunaongea na Mwafu juzi. Someone just like aliuza Jeevanjee Gardens. This is a story.
What the hell?
Nilikuwa naiangalia ni nini mbaya na Wakenya?
What the?
Unaweza enda kuchill uambiwe this is personal property. Unajua? I'm telling you bro, tulidiscuss. Msi alienda kwa bank akachukua loan na Jeevanjee Garden title deed. Now it belongs to someone. Me, my worry is hapa hii place inakuanga na Wakenya wenye wako ubao.
My country, my home. Yeah.
Unaweza ambia mtu atoke hapo akumalize. Because that's the only place mahali kama uko na stress, hautaki kitu yote, CBD imekuweza. Unaenda unatuli.
Even Uhuru Park. But also one thing that I know that is ailing most of us as Kenyans are two things. One, lack of information or misinformation. We have a lot of that and it makes people have different perceptions.
Yes.
There's someone who knows Rapcha from misinformation and they just don't like you.
Yeah.
Hiki kimutu mimi sikipendagi. Anakuanga narcissist, ni egocentric nini? Akujui bro, hajai hata kumeet ama alikuona tu mahali lakini akaambiwa.
Yeah.
They are very misinformed.
Yeah.
Ama kuna mtu akupendi because they're just uninformed about you. They don't know what to stand for. They don't know you're an amazing single dad.
Yeah.
They don't know you're raising these two young men to becoming gentlemen and you're teaching them the morals and everything. Hiki kimtu no kinakwanga kibaba alifukuza bibi nini, and that's what happens. It's the same way I even see some things that even the government proposes that are good things, but because Kenyans were misinformed, some are uninformed, we conclude, then tunafuatana kama mang'ombe.
Yeah. Yeah. Bas.
You see these things for public-private partnerships, PPPs. For example, you find Obinna Show Live is a public entity.
But it's not functioning because most of the government projects, watu wanafika kwa government office saa 5, wanakaa 2 hours, wanatoka, they are lazy. It's supposed to be privatized. Wanasema naje mwafu, kama uchukue hii deal, sukuma hiyo Obinna Show Live for the next 2-3 years, return your profit, and then ukisharudisha uturudishie. You know when you come, you'll make it make profit because for you it's business.
Yeah. Business, yeah.
For government, sometimes they don't have enough resources to allocate or to monitor or to follow through. Wanasema haya ndio tumepata Obinna 1 million, tumepea nani, then wameendelea. But hakuna say wa kufollow hii 1 million imeenda wapi Obinna, hii pesa nini? But wakipea Mwaf ama Rapcha ata follow up.
Ata follow up. Na atafanya kazi.
But when such a thing is mentioned, there's another Jerry or Omosh or Munez who is sitting somewhere is like, mi hakuna kitu nimepata kwa hii deal.
Yeah.
Obinna Show Live inauzwa. Obinna Show Live inauzwa. Kwisha sisi. Kwisha. Kwisha. And then there's another Obinna somewhere.
Misinformation.
Ati, yeah? Huh? Inauzwa. Gai, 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 gai. Aki, wanatumaliza. Wanatumaliza pale Obinna Show Live, wameuza Obinna Show Live. Uko zile say, yo, you don't have the details. Sometimes the people who blow the whistle are people who are not on the same table.
Yeah.
Ama they were denied their part of the cut. So ako zile za, hiki inaenda kuna 10 bob. Na 9 bob inaenda huyu jamaa. Mimi kama unipatii mimi naongea.
Bas.
So most of us Kenyans were like that. We just see our favorite politicians mention something. We don't have factual evidence or information. Tunaenda nayo. Mi sipendi tu mtu, so anything he says is negative. Mi napenda mse, anything he says is yes.
Positive, yeah.
And me one I've realized, because I sit with these politicians, the ones you think care about you, they don't give a fuck. The ones you think don't, those are the ones that do. And the ones that you guys go over there and you crucify, those are the ones that are the best ones. But wale muna worship, hey, wanafika, oh, ni kipindi. Trust me. I sit down with them, bro.
Ma highlights tupo.
Ah, yeah. In private spaces, these people don't care about, they don't give a shit. I kid you not.
But I think Kenya in the next 10 years, if you ask me, the next
So you get there, fungua akili. I think I'll give it 20.
hii election na the one that's coming,
10 is too soon. Let's give it 20 so that these oldies can die.
I don't want them to die.
Yeah. No, no, no.
I want them to live.
There are people, bro, who are up there. The oldies who are up there, they just have to die for things to change. Trust me. I know this one is quite controversial, but no, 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 it's true.
Mzee, hauna huruma buda.
I've seen how some people do things up there. There are some people in some offices, they just got to die for things to change. So the only advantage we have is time. We can't kill them, but the natural causes will take, yes.
Causes. Yeah.
So we get the natural way. So we just look from this side, we're like, huh, okay, we're going to stay hungry for the next 20 years.
Yeah.
But let's see if you're going to maintain that cough for the next 10 years.
Yes. There's something umesema ambayo ni very important. Kuna time nilikuwa na have discussion na a friend of mine is a big Gor Mahia fan. Unajua I'm a big football fan, Mathare United.
Yeah.
So nilikuwa namwambia there's a time that there's a famous football player mwenye ame go through racism anaitwa Mario Balotelli. You know that Italian guy. He was looking to buy an African team. Unajua, he loves football.
Yes.
So nilikuwa na, I was just joking. Unajua vile naweza kaa na wewe Obinna nikwambia, ni timu yenu Gor uzieni Mario Balotelli. Jamaa nini? Vile tumesema story ya privatization. Jamaa alichange completely. Nikamwambia mzee, is a football team, he can buy, is a football. Oh. Anaanza kusema story ya culture, you know, this kind of. Ala, nikamwambia Z, if Mario Balotelli wants to buy, it's the best decision ever because
Bro, look at football in Tanzania. Bro, they sell out stadiums, they make money through football. Akina Wanga na sijui nani wakicheza. Bro, Kenya, look at FKF.
Inakuanga na story.
It's Churchill show. You need Churchill life.
Inakuanga na drama hiyo stuff.
Me, I look at it, I'm like, my G.
But then nangoja kuona episode yako ukibonga na the guys who are running. Unajua mimi hufuata story ya football. The guys who are running.
I invited Mariga and the partner. I'm waiting for them to come through.
Na Hussein
Yeah, na Hussein, but hiyo time walikuwa na Mombasa because I know Mariga.
na follow hiyo kitu sana.
And any other person.
Ukiwa invite lazima nione live because Unajua mimi nime grow up Mathare.
Yes, come through.
I've seen football change lives, unajua.
Yeah.
And then I followed like one footballer like Mane has changed an entire, hata si constituency, like a county, just one guy, you know.
Yeah.
Ukiangalia all of them, Mbappe has done the same. Samuel Eto'o has changed a whole country. So we believe just the same way umesema one comedian can change everything you see.
Can change. Yeah.
Na si tuko na potential. Huwezi kulinganisha ball ya Kenya na TZ. Tuko juu mzee. Ile kitu tu hatuna ni hao ma investor umesema they come, they buy out teams. Eh? Eh.
Tanzania kwa football wamewatandika kama Wakenya. They have organization. Bro, discipline, discipline and organization will beat talent any day.
Are you sure? Are you sure, bro? Eh. Eh.
The only thing Tanzania wanatushinda nayo ni discipline na organization. Bro, they make so much money and their footballers are paid better than our footballers. You'll find, yes, we have amazing footballers than Tanzania footballers, but nobody cares about them. They are treated badly, they live badly, they are paid badly. Tunaamini hapo, hey bro, bado unachezanga ball. Unapata ukitembea naye kwa barabara uko zile za come on man. Bro, unakumbuka Kadenge na mpira?
Nakumbuka Kadenge na mpira.
Unakumbuka Francis Onyiso?
Nakumbuka Onyiso.
Unakumbuka Dennis Oliech?
Nakumbuka Oliech mzee.
Hey, my guy, you guy.
Wote wote. Mi ni wase nimeenda kuwa support uwanja mzee. I remember Harambee Stars, unajua kuna time Harambee Stars ilikuwa ina fill up stadium. Sasa hivi sijui ni kwa nini Wakenya wame lose hope kidogo na
The only footballers from Kenya that we can celebrate our PT5 when at least they're making something.
Kuna sahi engineer anafanya poa.
Now I'm talking about wale wanacheza nje wanalipwa fiti.
Olunga. Olunga ako sawa.
They're just like five. There's Olunga, Wanyama, nani mwingine?
Wanyama pia ako fit, ako in America.
My point exactly. Bro, if we have to go like, do you know Kenya has how many people?
Like 50 million.
Out of 50 million, we can only name two footballers who are playing internationally. We are doing badly, bro. We are being beaten in the rain. The first steps of recovery is acceptance. Let's accept we are lost. Hatujui tunaenda wapi. The ones who are leading us hawana direction. And then we pick it up from there. Let's re-strategize and pick it up from there. The same way our athletes, they are amazing. They put Kenya on the map. I sit down with them on the show called Safari za Mabingwa. Bro, you hear the stories they say. Some are even afraid to say the things they want to say because when they say they'll be cancelled. They'll not go to participate there. They bring gold medals. They come back. Nobody sees them down.
Unaongea about athletes.
Athletes, nobody gives them financial literacy classes. Mtu ameenda amewin 5 million. In the next 2 months, hiyo do imeisha yote. Black tax, nini, nini, whatever, whatever, whatever. They're back. Look at Kiptum. How did Kiptum die? Is he not a champion?
Road accident. Yeah, road accident ilikuwa very sad mzee.
Aya, let's talk of Conjestina. Kama si Mike Sonko, Conjestina sangekuwa.
Ako ushago mahali toka.
Aya, Princess Jully just died. How did she die?
That dunia mbaya ga.
My friend, bro, we are doing badly. The systems are bad because of the old guys who are seated up there. The young ones are bubbly, they want to do, lakini wanazimwa because of the cartels who are running whatever.
Mzee, sasa unaona platform kama hizi zenye uko nayo, hizi ndio platform zita change the country.
Mi nishaanza, bro. Me have started.
Hey, that's why nimekwambia I'm waiting for those guys nisikie the plan they have for football.
Join me, do yours.
I'm waiting. Now, I know all the guys who are running. Now I'm waiting to because my youngest son loves football. Najua nimembaia boots, nimembaia.
Yeah.
Na si mi peke yangu, there are so many parents who are, eh?
But you know, if you're not careful, he'll not have a future. If you're not careful, he will not have a future in the football space.
That's why niko worried because
Atakuwa jobless.
unajua mtoi huwezi mwambia you can't do this.
Yeah.
Unajua mtoi, they are kids. Huwezi mwambia you can't play football in Kenya. Ata play tu mpaka
No, you allow them. Maybe it's atakuwa the Wanyama, but that's 1 in 50 million people chance. So, bro, start. I've started. We na mwafu waite kwa iko nini, mwachambue.
Yes.
You see this platform?
Tutawachambua.
I bring all the politicians here, they sit here. Then Kenyans watch. Wanafunguka tu wanasema. Mimi ndawaleta, nyinyi you be the judge. See the people you've elected, see the people you want to elect. Kaa chini useme guy guy tulichagua Dwanzi. Ama guy guy nilikuwa karibu nichague huyu Dwanzi. Hivyo we sit here, we do the I'll bring all of them. All the way from the president to the smallest MCA to the Mijikumi, they'll sit here. You're running for whatever seat, come to hapa. Your people will see you. And then wewe choma. Lakini we have started doing the Lord's work. I'll put out, if I see something bad happening, I'll say it. I'm like, yo guys, tumepotea hapa na hapa. That is my responsibility as a media owner.
Thank you, bro. Thank you, bro. Yeah.
Kama kitu ni maana nasema, hey guys, hapa tricky. Hey, msikanyage hapa, hapa noma, hapa, hapa fiti. But me, what I've told young people time and time and time again, unity. Guys, let's come together. These guys ain't got nothing on us. Same as artists and content creators and whatever. Guys, if we're unified, we'll make all the money and we'll change our country. But tukiendelea kusambaratika hivi, huwa anafanya, you are hating on it, wewe unapanga kumchambua, tunauana, we are poisoning each other. Mighty King Kosi aliuliwa na sumu
Alikuli mimi hata sijui nini nilimuua mzee.
kwa Fanta Orange.
Mimi sijui nini nilimada, but nilikuwa fan.
Yes. Yeah, most of us, some artists, let me not mention a few, but some were killed with their friends.
So
Tunauana kwa nini, bro? The ocean is too big for everybody with their own boat.
wasanii,
We are gonna yacht, ship, whatever.
yeah, ile kitu umesema nimerudia mara moja Obinna. Wasanii wa Kenya, hip hop artists wa come together, actors, comedians, who else, content creators, kama you are creating content, kama you are influencer, unajua hiyo kitu ili manifest mwezi ya June.
Yeah.
Everyone came together and then tukakuwa na like one of the biggest protests because every influencer, every comedian, every rapper alikuwa anasema the same thing. Unaona? Anasema we need to go to town and protest against this finance bill. And then tukapatana tao sisi wote because tulikuwa pamoja.
Yeah.
Hiyo ndio power ya come together.
You know, this is how you want to know Kenyans are lost, eh? We are having a very serious conversation about how we're going to change our country. But on the comment section, guys are hating on each other. Guys, really? That's where we are as a country. We're talking about things about you, your children, your family. It's serious stuff. You guys are focused on unimportant things on the comment section. Really? God damn. Thank you, my G, for coming through.
Bro, nimeshukuru sana mzee for giving me this opportunity.
Yeah. Tumefunguka hapo mwisho.
Buda, hapa mwisho tumefunga.
Nikaona tulikuwa tunataka closure.
Tumesahau kwa
Bwana tukasahau tulikuwa ma superstar. Wacha tunge, bro, how's your Lamborghini, man? You know what I'm saying? Tumeingia ndani mpaka muda like, who are those two clowns?
Na Wakenya wapendi hivyo. Wakenya wapendi hiyo seriousness.
No. If you want to be hated, tell people the truth.
Yeah. Yes.
People don't like the truth. If you want to be liked, lie to them.
Lie, yeah, lie to them.
Lie.
So thank you bro, sababu ya kunikaribisha katika Obinna Show, man.
Yeah.
You have a wonderful crew. Thank you so much kwa umewatch pia. Get your ticket at mookh.com. Come, we enjoy. Comedy is one of those things zenye personally I love, unajua, I love watching comedians.
Yeah.
I have thousands of CDs kwa hao. I just watch comedians kuanzia asubuhi mpaka jioni. So according to me, unajua my own life, comedy, nikiwa niko mbaya, nikifika home nione tu joke tuwili nicheke na sikia tu niko sawa. Niko tu sawa mzee, nalala. Ni msee wa kujibamba. So please tokea, itakuwa December 21st. Obinna na hope utakuwa hizo ma area mzee.
No, if I'm around and I'm free, why not? Bro, me, I love laughing. Me, I laugh for a living. Bro, me nimeteseka, wacheni nicheke. For the time left, let me laugh.
Mzee, nimekuwa nikicheki story yako mzee, umekapitia.
Yeah. Mi nimekapitia. For the time left on earth, wacha nicheke. I'll eat good food. I'll chill with good peoples. Me negativity.
Na unajua siku hizi hiyo ni shida. Unajua vile umesema siku hizi hiyo ni shida.
Yeah.
Ukisema tu I am Obinna, I'm enjoying.
I'm enjoying life. Yeah.
Yeah, wase wataanza kuambia unaona ni kama sisi hatuwezi, si ndio?
Yeah. Unaringa.
Unaringa, sisi ndio tumekufikisha hapo.
Yeah, we ione venye unaona. Khaligraph aliandika kitu leo, and I'll say it again. If you view it from a point of jealousy and envy, itakuuma mbaya. But if you view it from a point of inspiration, it will inspire you. Me look at my story, look at this guy's story, get inspired, get motivated to do better, be better. But ukiangalia na chuki, bro, ulcers zitakumaliza. Yes, but I'm not gonna suffer so I can please someone. Me, I've suffered enough, bwana, and nobody really cared. When I was suffering, why didn't they ask why I'm suffering? Let me enjoy life. I'm seeing you guys in a short while with Dama wa Spares. Yes, we wanna find out. Yeye ni dem ya nani? Oh, wacha nisichome. I'll see you in a short while.